Wacha nikwambie kitu ingine, niliwahi iba mattress na nikauza shilingi 80 na ni inchi 6.
6 inch.
Mm, inchi 6 shilingi 80 yenye huyo mtu alikuwa nayo, sababu siwezi nikatoka na hiyo mattress tena kwa hiyo nyumba. Uko na pesa ngapi? Niko tu na 80. Leta nitarudia ingine. Uwezi rudi huko sababu ujui utapata nini, ni kuenda na kuenda.
Ujui utapata nini.
Na ndio naona mwizi mara mingi, wezi wengi hawana, hata mimi ni mmoja. Niliiba ile muda niliiba, si kupata chochote. Ile kitu yenye nilikuwa nayo ni nguo ile nilishikwa nayo nikienda nayo jela, na hata si kuenda nayo ilirarukia, walinitolea kwa barabara hapa. Nilisaidiwa nguo zingine na polisi kwa station, maana tulienda bila nguo. Mtu mwenye ako na bunduki unajua huwezi enda na nguo kwa polisi, huwezi wakajua kama uko na pistol unatolewa nguo.
Hapana.
Tulitolewa nguo, tulienda bila nguo. Sasa hata hiyo nguo ilibaki kwa barabara. Sasa nikabaki hivyo, mimi sina kitu ile ninasema ilikuwa ya wizi ilikuwa naye.
Ulibeba ukiwa uchi.
Eh, nilienda nikiwa uchi. Nilipata DCIO alikuwa hapa anaitwa Esther Mkanda. Kuna mama alikuwa hapa DCIO alisema hawa ni wachawi. Ati hapana, hawa ni wale wezi walikuwa wanakimbizwa kutoka Eldoret.